Assalamu alaikum, mi Farhat na ukurasa wangu wa mapishi naitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel hii ya mapishi. Leo nimewaletea recipe ya mchuzi wa samaki. But before nimeanza, I just want to remind you kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please ukitaka kuona kila kitu tembelea ukurasa wangu utaipata. So kwa hiyo leo you don't need much, unahitaji vitu vidogo sana. Leo vitu vinahitaji ni Maggi, chumvi iko somewhere hapo chini, I don't know kama unaweza kuona, pilipili ya unga, bizari, garam masala, coriander powder, hawaji, I think inaitwa turmeric. Alafu nahitaji vitu kama tangawizi na vitunguu swaumu, nyanya, pilipili ya mboga, pilipili hiyo ni sio kama lazima, na vitunguu. Usisahau samaki imekoshwa vizuri.
Standing in a glass bowl at the end of a black hole, cold, lost and upside down. Faces swirling past me, all my memories rolling vastly. Cold, lost beneath the ground. All done by my own hand, I allow my feelings to become sand. Oh, if you're gonna cut me down, better do it quickly now, now. You can cut me down, but I won't stay for long. I'll grow back again. Oh, yeah, my roots are strong.
Ukiwa unapika samaki yako, please usikoroge na kijiko or cooking stick or kitu chochote, kwa sababu itavurugika. Tunajua wote samaki wa fresh ni yani yuko very soft, ukimgeuza tu anavurugika. So instead shake hiyo sufuria and then that's it. Asanteni sana kutazama video yangu leo. I hope mtajaribu na hii recipe yuko tayari kwenye ukurasa wangu, so please click your link kwenye description box, alafu itakuchukua moja kwa moja kwenye recipe. Kama hutaki kukosa video yangu yote, then please feel free kusubscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kufollow me mitandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama unataka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Na kama una any question au unataka kuona mimi nipike chakula chochote, then please feel free kuandika kwenye comment section, alafu nitawajibu as soon as possible. Thank you so much. I hope tutaona tena siku nyingine. Thanks. Bye.